Good afternoon to you this Tuesday. It is Boxing Day. Trusting that you're having a great time with your family and your friends. Welcome to KTN News Desk. My name is Grace Nganga. Deputy President Rigathi Gachagua is hosting children and families at his rural home in Mathira, Nyeri County, all in the spirit of spreading cheer among the residents in the spirit of the festive season. The message of sharing with the less fortunate in the society has been echoed, adding that the Christmas holiday is about sharing love and reconnecting with families and friends. Our very own reporter Clement Masombo is at the residence of the Deputy President in Mathira and now joins us with an update on the latest in Nyeri County. Mathira, back to
Children, you to enjoy yourselves and make sure you are not messing around. But the message is Christ is born and you are going to be great children. Ninajua nyinyi Mungu atawabariki mkiwa huko nyumbani, muwe na Krismasi njema, muombe na muhakikishe hamuendi kufanya mambo ambaye inaweza dhuru nyinyi. Now I wish a Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you. God bless Kenya and God bless our children.
Wapi kelele na makofi yake wamama? Sasa watoto wangu eh. Watoto wangu eh. Haya, maboys ah. Maboys ah. Wasichana oh. Oh. Maboys ah. Ah. Wasichana oh. Oh. Are you ready? Wapi makofi ya kelele yake Riggy G? Karibu sana, karibu sana.
Asante. Watoto mpo? God is good and all the time. Nisalimeni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kuwashukuru kwa kuitika mwaliko wangu kufika hapa kusherehekea Krismasi ya mwaka wa 2023. Mlifika mapema, mumepata nafasi ya kushiriki katika michezo. Nimekuwa na nyinyi pale na pia mimi nimefurahia. I want to take this opportunity to send a Christmas and New Year message to all the children of Kenya and to tell them that I love them and we wish them the very best. And President William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children, because this generation is Kenya. Our Kenya is our young people. And that is why when we came to office, the president appointed the Presidential Working Party on educational reforms to reform CBC and other education programs to align them with what is good for our children. Again, young children, you know, our government has employed 56,000 teachers to make sure that the pupil teacher ratio is improved. And therefore, we are going to have a very good education program for our children. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko wengi. Na pia nashukuru sana ya kwamba vita yetu kama serikali dhidi ya pombe haramu na uvutaji wa bangi na madawa zingine za kulevya umeanza kuonesha matunda. As I have driven around all the way from Nairobi to here, I have seen many young children. I have seen others on the way. I am very encouraged. And I want to say that our fight has been successful. Before hapo tulikuwa na shida. We were almost losing an entire generation. And when we see children in great numbers, we know our future is secure. Kwa hivyo watoto, mmefurahia kushinda hapa? Mnataka kukaa na mimi mpaka saa ngapi? Eh? Saa ngapi? Saa 1 usiku? Kwani hamuendi nyumbani? Ama mnataka kulala hapa? Sina vitanda ya kutosha. Lakini mketi mkae hapa na mimi, si mnataka tukule lunch pamoja? Tutakula lunch, iko michezo saa 8, mkae hapa mpaka saa 11 ndio muweze kwenda nyumbani.
Na mumefanya mzuri sana kunitembelea na nimeshukuru, na tunatakia watoto wote wa Kenya pahali walipo Christmas njema, mwaka mpya mwenye fanaka, ndio watoto wetu waweze kusoma vizuri na tuweze kupanga maisha yao hapo mbele. Niko na salamu mingi sana kutoka kwa mkubwa wangu Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto. Mumekubali ya salamu yake? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Akuje siku moja. Mngetaka akuje? Amuite pale Sagana State Lodge vile alimuita siku ile. Nitamfikishia ripoti mwaka ujao na yeye afike afungulie watoto, mkuje pia pale mcheze na yeye, si mtafurahia? Kwa hivyo mmetuma na salamu, mnamuombea rais wetu, na mimi nimeshukuru sana. Hapa ni kwenu, mfurahie, mjienjoy, mkae hapa na sisi mpaka jioni, na tunapenda nyinyi, tunapenda wazazi wenu pia. Nataka kushukuru hao police officers wamekuja hapa kutumbuiza watoto. Si leo nyinyi ni wakubwa pia, polisi ndio wanachezea nyinyi. Mmefurahi? Si wanacheza vizuri? Kwa sababu polisi wetu wa siku hizi si kama ya zamani, wale walikuwa wanaogopewa ati ukiona Land Rover unaingia kwa msitu. We have a police service that serves the people, a service that is friendly to everybody. And that is why our police officers are here, mingling with the children, showing them love, showing them care, because it's no longer a police force, it's a police service. The work of our police officers is to take care of Kenyans. And that is why I'm very happy that our police officers have spent time playing with you, taking care of you, dancing with you, dancing for you. That is a new Kenya, a Kenya where everybody loves one another, where our police officers love our children, take care of our children, taking care of their parents, and taking care of everybody in society so that we have one cohesive nation called Kenya. Asanteni sana. Sasa ningetaka nichukue nafasi hii nialike nyinyi kwa chakula ya lunch, tukule lunch pamoja, ndio baadaye tuendelee na michezo na kutumbuika mpaka jioni.
You want to pray for the food?
We want mtoto mmoja akuje aombee chakula. Mtoto gani anajua kuomba vizuri? Wewe. Haya, kuja hapa. Kuja, teremsha hii. Ah, wacha ombe na hii yetu. Omba na hii yangu. Omba na hii yangu.
Praise the Lord. Praise God again. My name is Samuel Manda. I'm blessed.
Ongeza sauti.
Ongeza sauti, my friend.
Let's close our white and
Raise your voice, raise your voice. Ongeza sauti.
Let's pray. Our Heavenly Father, we come before you. We are saying thank you before kwa sababu umetulinda huu wiki mzima na tumekuja tukisema ni asante. Mungu, nakuomba tukienda kula chakula cha lunch.